Mwali huyo, mwali mtoto kagua na sasa kigoli.
Hey, mambo ya ndoa haya muda mwingine magumu, huwezi amini.
Kwa nini?
Sasa pale unajua tunashinda hata kwenda kuuliza kimemsibu nini.
Hebu tumuite tumuulize, pengine tunalimudu.
Ah, naenda kamwite.
Wewe ndio mmezoeana, mimi kumuita siwezi.
Ah, dondo la kuzoeana ndo nini? Eh? Kwani sisi tumekuja wote hapa au kuna mzao kati yetu?
Hebu acha utoto na wewe bwana.
Twende tukaulize. Shemeji.
He? Imekuwaje tena unafanya mambo ya uchulo saizi?
Kivipi?
Eh? Ulikuwa wapi muda wote mpaka mambo ya asubuhi unafanya saizi?
Sikwenda mahali popote, sema tu nilikuwa sijisikii vizuri.
We niambie tu kama umekwenda kwa Govi mkawa mnajadili kuhusiana na mtoto wenu ajaye. Wala usijistukie, wala usihisi vibaya, na wala usinifikirie labda nitamchukulia hatua.
Amna, sio hivyo.
Kama sio hivyo, imekuwaje tena unafagia saizi kama hujafundwa? Au somo uliloelewa wewe ni lile la mafiga matatu, au lile la ukibeba ndoo beba na kidumu, eh? Hii inaonyesha wazi kwamba ulikaa na kungwi chumba kimoja na mkole umepita kwako. Sasa imekuwaje unafanya mambo ya uchuro na usungo kama huo?
Basi nisamee mume wangu, sirudi tena.
Shauri yako.
Wewe wanamwita mwali huyo, mwali mtoto kagua na sasa kigoli.
We mwali kakuwa madebe kazi bure, we kama samaki maselafu watule.
We mwali kakua, mwali wanamwita mwali.
Ni pazuri sana kiukweli, mazingira mazuri yanavutia.
Sana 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 sana.
Kijiji chenu mashallah.
Bashasha,
Abe,
mimi huwa napenda sana kuonjaonja hizi pombe safi. Sababu ndio sehemu ambayo naweza kuzungumza na marafiki kwa uhuru zaidi. Sasa sijui wewe hii hali huwa inakukera?
hapana. Kwanza mimi situmii pombe kabisa, lakini nawapenda sana walevi. Na hata hivyo siwezi kunyima uhuru wakati upo nyumbani kwako na umenisaidia. Kwa kuwa huru tu.
Sawa, mimi kwanza nashukuru kwa kulifahamu hilo, lakini sasa kwa kuwa wewe uko hapa, nilikuwa naomba niache usafiri wangu hapa ili niende mnadani kuchukua vile ambavyo ulivyoniagiza.
Sawa, nakuomba usubiri kidogo.
Usinione niko mwenyewe, haya maisha, matatizo haya yatakwisha. Sina mbele wala nyuma, matatizo sana. Nawaza kweli makosa gani?
Gazeti. Sasa sikia, pesa hizi hapa, naomba kanunue hivyo vitu ninavyohitaji, na wala usitumie pesa zako.
Sawa, asante.
Haya.
Ni mambo tu ya ndoa, wala hakuna msiba. Msubiri Govi aje tuyamalize.
Ah. Kama ni hivyo sawa. Ujue sisi wengine hatupendi kuona wasichana wakiwa wanalia.
Kwa nini?
Unajua sisi wengine tumeomba kuja kupunguza vilio vya wasichana duniani. Au wewe Dondola unajibu jingine juu ya swali hili?
Hapo hakuna jibu lingine, ndio hilo tu.
Hata msipolisema mimi najua tu ndo hilo hilo.
Ila pole sana.
Tamaduni yako inakutaka uamke asubuhi na mapema ili kufanya usafi wa nyumba yako. Mwanamke unatakiwa kuonyesha umuhimu kwa mumeo, hasa idara ya kuthamini usafi, hata kama una msaidizi nyumbani kwako. Wanaume wengi wa pwani wanapenda sifa zote zipelekwe kwa wanawake zao. Kikubwa ninachokufundisha hapa, utandawazi, usipoteze utamaduni uliokuwa ndani yako. Tembea na kanga, penda usafi, tanguliza heshima mbele ya mwanaume.
Sasa nikiolewa na mtu anayependa kunidekeza jamani.
Dekezo lisikuhamishe jinsia yako. Wanaume wengi wanapenda heshima na utii kwa mwanamke, ila pia wanapenda kutoa miongozo ya nyumba zao. Mimi sifikirii kama utaacha heshima na utii, kuna kingine zaidi kitachomfanya mumeo avutiwe na wewe. Tuachane na hayo. Jambo la msingi kwamba sio kila mwanaume anaweza kukudekeza. Muonyeshe utii na usafi wa nyumba yako wewe mwenyewe kabla mfanyakazi wa ndani hajaja kumuonyesha usafi na utii mumeo.
Wewe wanamwita mwali huyo, mwali mtoto kagua na sasa kigoli.
We mwalika kuwa madebe kazi bure, we kama samaki maselavu watule.
Samahani mume wangu. Mbona unaondoka bila kuniaga?
Tangu lini nikakuaga ukiwa nje?
Samahani.
Alafu mimi nimechoka bwana mambo ya samahani bwana. Mimi kwanza sisafiri kwenda popote na kwenda kushiriki kwenye vijiwe ili niweze kupata ufumbuzi. Alafu wewe ungetaka nikuage, si ungekuja chumbani?
Nimeona umekuja na hasira, kwa hiyo nikaamua nikuache upumzike.
Ehe. Tangu lini mimi nikija na hasira unaniacha nipumzike? Na kama nimekuja na maamuzi ya kujinyonga je? Yaani wewe tangu ubebe mimba ya Govi ndo kakubadilisha kila kitu.
Da.
Da nini? Eh? Wewe unafikiri angekuja Govi hapa, si ungemfuata ili mkazungumze chumbani kwa nini ana hasira? Ila kwa sababu mimi umeona namiliki tu sehemu ya mwili wako, umeona haina haja. Wewe endelea tu.
Haya jamani, kwema hapa?
Hapa kwema tu, sijui huko utokako.
Ah, huko ulitokako kwema. Ehe. We bwana, leo saa ngapi? Au tayari ushapajua?
Kule nimeambiwa saa moja moja. Kwa hiyo utanipeleka tu afu kurudi nitarudi mwenyewe muda wowote.
Ah, kwa hiyo mimi jukumu langu leo kukupeleka, sio?
Eh.
Ah, sawa. Ukiwa tayari utaniambia.
Mimi nakushukuru sana Nyamkumba na nikusifu kazi umeifanya.
Na leo nimeona matokeo mazuri kabisa kwa mwali wangu.
Na mimi mwenyewe nimeona, ndio maana nakusifu kwa hilo.
Sasa sisi tushamaliza yetu. Na mwali sasa kakua.
Chereko, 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 chereko.
Mbona mapema jamani?
Hakuna cha mapema hapa, ni kufurahia tu, kikwazo kimeondoka.
Kumbe.
Sasa je?
Haya, furaha njema.
Haya, asante. Alili, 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 chereko, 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 chereko.
Ndio maana ulikuwa hutaki kabisa kunishauri, kumbe wewe ndio mlengwa.
Sasa hili lishatokea mke wangu. Wewe utakufanyaje kwa mfano?
Jisikii kabisa kuwa na wewe. Nakuona kama kinyaa. Unajifanya mwanasiasa kumbe una umalaya ndani yako.
Mimi sioni kama tatizo kubwa mpaka wewe kufikia huko. Eh? Hapa kilobaki ni kusameheana tu. Ile ilikuwa bahati mbaya mke wangu.
Bahati mbaya. Bahati mbaya hadi mimba. Bahati mbaya gani hiyo wakati umedhamiria kabisa kufanya umalaya? Tena isitoshe ulienda mpaka kwa mumewe kujisifu. Ulidhani kufanya hivyo ndio sifa? Mimi naondoka.
Sasa unataka kwenda wapi mke wangu? Eh? Unataka kwenda wapi? Au unataka uende ukanitie aibu kwa kwenye kijiji ili nionekane mimi malaya, si ndio?
Potelea mbali. Wewe ulikuwa unafanya vya kujificha.
Vipi tena?
Ah, ni mambo tu ya kibinadamu haya.
Du, pole sana. Maana najua mambo ya ndoa yalivyo.
Lakini yataisha.
Ni kweli.
Mwenyekiti! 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 Hebu nisubiri kwa. Habari.
Dafi. Naona bila shaka sasa hivi utakuwa unaishi na mwanamke kwa sababu mpaka umeamua kwenda kumnunulia nguo.
Naam. Sasa unadhani nitamchukulia nani hizi zaidi ya Mchuchu ndugu yangu?
Hongera sana. Hii inatafasiri kwamba umeanza kukua kiakili kwa sababu umeamua kutafuta majukumu. Lakini mimi kuna kitu nataka nikuulize kidogo.
Ah, sawa.
Kwani kule kilabuni inatakiwa ukinunua pombe ulewe mule mule?
Hapana. Ila mkilewa wengi kwa pamoja, hii inaunganisha ujamaa. Lakini pia unaijua nchi yako kiufasaha.
Mimi sasa sitaki kuijua nchi yangu. Mimi nataka kulewa tu.
Sasa unataka kulewa ili kitokee nini kwako? Au kuna jambo umelinuia bwana?
Hakuna jambo ninalonuia isipokuwa mimi leo nataka kulewa.
Sasa wewe unatakaje? Kwa sababu leo walevi tuna kikao. Kuna ajenda tunataka kuijadili. Sasa wewe ukilewa nyumbani inakuwaje?
Sawa, ila mimi nataka nikimaliza ajenda nikae peke yangu. Mjadala kuisha niwe peke yangu.
Kama ni hivyo sawa.
Wewe angalia kwanza. Zingua kweli.
Niambie mpenzi wangu,
Wewe ndio umenipigia mtamu. Nipe uhakika.
Sawa, ila mimi kuanzia sasa nipo huru muda wowote. Ni wewe tu ukitaka kuja unaweza ukaja.
Mazingira yapo poa, sio?
Jambo la msingi ni wewe tu kuja hapa.
Sawa, acha niandae mazingira hapa nije.
Sawa.
Umeona sasa kwa mpumbavu. Hebu mzungu. Sasa mimi naenda kula mzigo leo. Kwa hiyo sioni sababu ya kutumia simu.
Kwa nini?
Kwa sababu simu yenyewe naenda ni ya nyatu nyatu. Kwa hiyo simu ikiita tu msala.
Kwa hiyo
nakupa taarifa na iacha humo kwenye begi. Ili kama kuna mtu atanitafuta kupitia wewe utamjulisha.
Fresh, hamna noma.
Unasemaje?
Samani bibi, mimi leo sihitaji chakula usiku.
Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. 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 Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi.